Salome Makamba, mbunge wa Shinyanga. Si ndio jamani? Sijataja sijui chama kimefanyaje, sijui unajua mimi napenda sana dini hii. Wote hapa mjui mimi ni Mkristo au ni Muislamu. Sababu sio kila Mkristo, sio kila majina ya Kikristo ni Mkristo, si ndio? Hakuna dini kwenye maendeleo. Hakuna kabila kwenye maendeleo. Hakuna itikadi kwenye maendeleo. Mimi mtoto wenu na binti yenu niliwaahidi wakati fulani huko nyuma kwamba nitashiriki kuhakikisha kwamba nasisimua maendeleo ya mkoa wa Shinyanga. Na ndio maana hapa leo nawaambiaga viongozi wetu wa vyama vya siasa, njoeni. Yaani leo pita walikuwa wanakuja na wa CCM, ni nani nani, vyama vyote vinakaa hapo. Kakaangu Abdalla Subi anasemaga yeye ni mbunge nje ya bunge, angenipiga tu. Naambia sawa, twende. Kwa hiyo hapa hakuna biashara ya itikadi. Hapa tuna biashara ya Shinyanga. Sawa sawa jamani? Tuna biashara ya, na ndio maana unasikia viongozi wote wa serikali wako hapa. Swala la ukatili halichagui chama wala dini. Si ndio jamani? Swala la umaskini na kausha damu linachagua chama? Swala la michezo jamani, huko mkienda kwenye ligi daraja la kwanza la pili, wanaangalia wewe ni chama gani ili uweze kufuzu. Si ndio jamani? Kwa hiyo hapa hatuangalii chama, tunaangalia maendeleo ya mkoa wetu wa Shinyanga, hasa ikizingatiwa kwamba kuna mikoa mingine haina rasilimali kama za Shinyanga, lakini imepiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo sisi tunahitaji kushiriki katika jambo hilo. Ni watoe wasiwasi ya Radio Faraja, ni watoe wasiwasi watu wote ambao wanatusikiliza. Hatuongelei chama hapa, tunaongelea Shinyanga yetu kwa wivu mkubwa. Mimi nimepata fursa ya kutoka nje ya Shinyanga kushiriki shughuli mbalimbali na mashindano mbalimbali. Na nikifika kule hakuna mtu anayeniuliza mimi nimetoka chama gani. Wanasema Shinyanga wanaweza au Shinyanga hawawezi. Sawa sawa jamani. Ndugu zangu, lazima tujijengee pia utamaduni wa kusoma, kujielimisha kwa bidii na kufahamu mikakati mbalimbali ya serikali juu ya maendeleo ya vijana, kina mama, watu wenye ulemavu na wazee. Na tuwe mstari wa mbele hasa kupiga vita aina zote za ukatili. Na ipo siku nikipata nafasi nitakuja Radio Faraja nitoe elimu juu ya ukatili. Unajua hata wanawake kwenda kukopa pesa za kausha damu ni ukatili wa kiuchumi. Yaani ukatili uko wa aina nyingi sana, ni ukatili wa kiuchumi. Ndio maana mtoto wenu mimi leo Salome nimewapa mitaji haina riba, haina marejesho, haina maswali, hakuna kitambulisho cha NIDA, ni mnajuana kikundi cha wakina mama wadome, mtapewa mtaji mkashughulike kuhakikisha hiyo shilingi inazaa shilingi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ninafahamu kabisa na mimi napenda niwakumbushe sisi wanawake, naomba niongelee wanawake na vijana. Changamoto kubwa inayotukabili, hatutaki kukaa kwenye meza za watu wa maamuzi. Tunatolewa maamuzi na watu wengine. Sasa niwakumbushe, tunazo chaguzi zinazokuja mbele yetu za serikali za mitaa. Vijana mpo? Kina mama mpo? Mkashiriki kikamilifu, muhakikishe mnaingia katika meza, vyumba na meza za watoa maamuzi, usiachwe nje. Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa sana anatubadilisha sheria za vyama vya siasa na ziko bungeni sasa hivi, tutapitisha bunge hili. Lengo lake ni kuhakikisha wanawake wanaingia katika ngazi mbalimbali za maamuzi, tupate asilimia 50 kwa 50. Kama chumba hicho wanaofanya maamuzi wako 10, basi wanawake wawe 5 na wanaume wawe 5. Na kwenye kundi la wanawake angalau vijana wawemo na wanaume vijana wa. Ni wakati mwafaka wa kuchangamkia fursa. Nilitaka nitoe ujumbe huo kwa nia ya dhati kabisa ya moyo wangu, lakini kama nilivyosema sitakuwa na hotuba ndefu kwa sababu tumekaa muda mrefu. Ninawapenda sana. Chemsha Bongo na Salome Makamba ipo na itaendelea kuwepo mpaka pale ambapo Shinyanga yetu itaingia miongoni mwa mikoa angalau 5 ambayo imejikwamua kiuchumi na inaongoza katika kuchangia pato la taifa letu.